Anaona kwamba ni haramu mutlaka, na kauli nyingine anaona kwamba yajuzu limadha li maslahati ad-da'wa. Sasa hapa kuna wakfa, hapa kuna wakfa ya ikhwata, na hii wakfa tusiache. Wakfa yenyewe ni kwamba, naam, wakfa yenyewe ni kwamba ni katika masala haya kuna kama inavyofahamika, kuna ittiham, kuna tuhuma kutoka kwa hizbiyun, kwa mahizbi, hasa hasa mahizbi wa nchi hii, mahizbi wa hapa Tanzania au si mahizbi wa Afrika Mashariki. Fahitum kaif, kwamba wanawatuhumu mashekhe zetu ambao wametutangulia katika kulingania hii da'watu salafia kwamba wanaharamisha kadhaa, wanafanya hivi, kwa maana kuna maneno ambao wanakuwa yanaleta, lakini kwa namna fulani. Kwa mfano mathalan, kuna itihamati baada ya kuwa imekuja da'watu salafia na ikawa da'watu salafia imetanja mbuga, imetembea pahala sehemu kubwa. Da'watu salafia baada ya kuwa imeenea maeneo mengi katika Afrika Mashariki kupitia dawa ya mashehe zetu, wa khasatan Sheikhana Abul Fadl, raaitum kaif, wa khasatan Sheikhana Abul Fadl, hasa hasa shekhe wetu Abul Fadl Qasim ibn Mafuta Qasim Al-Uthmani hafidhahu Allah ta'ala. Kulikuwa na itiham kwamba anaharamisha hizi video mathalan, tumeelewana hapo mashekhe wangu, wakati wanachuoni wanaonekana, tumeelewana hapo, wakati wanachuoni wanaonekana katika video au katika kadha. Hizi ni miongoni mwa itihamu. Aljawab, hatusemi kwamba Sheikh Qasim anahalalisha, Sheikh Qasim anaharamisha, lakini hii ni kauli miongoni mwa kauli za nani? Za maulama, za wanachuoni. Sheikh Qasim anaona kama ni haramu, lakini ukisema kwake ni haramu, je, ameleta bid'a min alqawli kwamba hakuna aliyemtangulia katika maulama? Ni maulama wengi ambao wanaona kama ni haramu, hasa hasa video, TV ni haramu. Tumefahamiana hapo? Wengi katika maulama wapo ambao wanasema hivyo, na hata wale wanaosema kwa mfano katika masuala ya nani ya TV au ma ila dhalik, bado maulama wale wanaosema katika maulama wa salafiyin bado wanaiqaidi katika masuala ya kuangalia masuala ya halali kama tulivyokuja kuona, lakini wengine wanaharamisha moja kwa moja. Kwa hiyo si kwamba labda kila alichokisema shekhe wetu amesema jambo ambalo halikuwepo, kwamba ni amewakhalifu maulama. Hapana, amewafiki kauli miongoni mwa kauli za nani? Za maulama wa kisalafi. Sasa hii ni tuhuma miongoni mwa tuhuma ambazo alikuwa akituhumiwa. Sasa katika masala haya labda tuangalie shekhe yeye alikuwa anabainisha vipi. Shekhe namna ya ubainishaji wake katika kubainisha, ukiwa unabainisha msimamo, si lazima kutaja masala ya khilafu, si lazima, yani si wajibu kwa mufti katika masala kwamba ni lazima ataje sema kwamba almasala ala qawlain, la, bali ni inafaa yeye aelezee ile kauli ambayo yadinu Allah bihi. Inatosha tu yeye kutaja kauli ambayo yeye anaona kwamba hii ni tadayunan, kwamba kwa kauli hii yeye anakuwa anaona kwamba hii ndo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala si lazima kwamba sasa aanze kutaja kauli ya nani, kauli ya Allan na ya fulani na Allan, sio lazima. Kilichopo ni kutaja kauli na akataja ni kutaja kauli ambayo anaiona, lakini wayajuzu fi halatin ukhra kwamba anaweza akataja masala ya khilaf. Tumefahamiana hapo? Anaweza akazungumza akasema almas'alatu fiha thalathatu aqwal au fiha qawlain warajih kadha, lakini pia inawezekana asitaje. Na hasa hasa unaweza ukaenda masala haya, mambo yanatokea kwa watu wengi.
Unaenda kuzungumzia masala ambayo ni khilafia, lakini wewe unaona kauli iliyokuwa sahihi ni hii, unafanya hath katika masala haya. Leo hii unazungumzia masala ya tariku swala mathala, ni kafir sio kafir. Unaona hapo, si lazima kuanza kutaja si kuna kauli ya maulama, si kuna kadha na kadha. Unataja kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume, na unataja kauli ambayo unaiona kama nini, kama ni kauli ya sawabu, na mwenye kusoma maneno ya maulama atakuta ndio hivyo hivyo. Sasa tunarudi hapa, Sheikh Qasim wakati akibainisha masala haya, kuna namna fulani alikuwa akibainisha moja kwa moja kwamba ni haram, la yajuz, na yeye katika hali hii yuko katika sawabu. Kwa nini? Kwa sababu la yulzimuhu dhikru madha, dhikru mas'ala, dhikru al-khilaf, haimlazimu kwamba yeye sasa ataje khilaf aseme fi mas'alati qawlan au thalathatu aqwal au arba'a, sio lazima. Inatosha tu kutaja kauli ile ambayo anaona kama ni sawabu na akaikokoteza kwa dalili, akaikazia dalili ili yule ambaye anasikiliza aweze kuifahamu kauli hiyo. Katika hali ya pili, ahyana ukhra alikuwa akisema kwamba as-sahih kwamba hizi ni haramu, na hapo mara nyingi ulikuwa unakuta kwamba maswali kipindi hicho yalipokuwa akija kuuliza yalikuwa anauliza hivi, kwa sababu watu wengi hawajui kuuliza hata maswali, na hiyo ni kwa sababu ya watu kutokuwa katika kutohudhuria sana katika majalis ya durus. Tumeelewana mashehe, kuja kutohudhuria kukaa chini ya maulama, kukaa chini ya mashehe kusoma. Sasa mtu anakuja kuuliza kwamba shekhe, mbona wewe uchukui video? Sasa kwani ni lazima yeye achukue? Ni lazima? Sasa unataka kujibu vipi? Unataka kujibu vipi yani? Yaani kwa maana unaona kwamba kuchukua ni lazima, na asipochukua, yani asipochukua kuna madhambi au kuna mapungufu au kuna kadha. Hii inakuwa min kabili kama kulazimishana nini? Kulazimishana nini? Kulazimishana rai. Raitum kaifa mashaikh. Kwa hiyo hii ni tuhuma miongoni mwa tuhuma ambazo zilikuwa zikisemwa kwamba wao wanafanya hivi, wanambidisha mtu kwa sababu ya kadha wa ma ila dhalika. Ni maneno minongono. Yani kwa lugha za mitaani wanasema kwamba ni ushuzi wa sokoni. Kwa sababu ushuzi wa sokoni haujulikani nani amefanyaje, nani aliyeutoa. Shekhi wangu, watu wanasikia harufu, kila mmoja anashika nini, kila mmoja anashika pua, anasema ah, nani huyo? Ni wewe nini? Naona tumefahamiana. Unayemdhania kwamba ni yeye, na yeye anakudhania kwamba ni wewe. Sisi tumefahamiana hapo ya mashaikh. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa ni mambo ni itihamati ambazo lam tarid. Kwa hiyo imma aseme mutlaqa kwamba ni haram, la ba'sa bidhalik. Imma taje masala ya khilafia rajishe, la ba'sa bimadha, la ba'sa bidhalik. Kwa nini? Kwa sababu sio wajibu kuzungumzia masala ambayo ni khilafia, kusema kwamba almas'alatu fiha kadha wa kadha sio wajibu inda alfuqaha. Kwa yule mwenye kusoma neno ya maulama katika kutubu al-usul wa kutubu al-fiqh atakuta masala yako vile kama tulivyotaja, kwamba sio wajibu kwa mufti au kwa shekhi au kwa kadha kutaja, yani katika masala ya khilafia kutaja masala ya khilafu, ima akayawacha au akataja kauli moja. Si wajibu kutaja masala ya khilafia, inatosha kutaja kauli ambayo anaiona kwamba yeye ni kauli ambayo ni sawabu, hiyo inatosha, na akaipa adilla wama ila dhalika, na masala yakaendelea kama kawaida. Miongoni mwa itihamati ambazo zilikuwepo kipindi hicho na sasa zimefuka tena ni masala ya kumsema shekhe wetu kwamba anapinga masomo haya, masomo ya nani, ya sekula, insaha ta'bir, ikifaa kufanya tabiri hiyo, haya masomo masomo ya mazingira, kwamba anayapinga, hataki masomo haya. Tumefahamiana hapo? Lakini hii kauli imekuja vipi? Hii kauli imekuja baada ya shekhe kukosoa kwamba tusiwaadhimishe watu wa bid'a. Katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa haifai kuwatakasa na kuwaadhimisha watu wa bid'a. Sheikh akaelezea masala ya Ibn Sina, akaelezea miongoni mwa makosa, akasema miongoni mwa makosa ambayo baadhi ya watu wa sunna wameyafanya katika miji mbalimbali na hasatan mji wa Tanga, Wameita shule yao au mashule yao wanayaita majina ya watu wa bid'a, Ibn Sina. Yani aqallu shay tuseme Ibn Sina ni mtu wa bid'a, wa illa baadhi ya maulama au maulama wamemkufurisha kama Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali Ash-Shafi'i amemkufurisha Ibn Sina kama ni kafir, kamkufurisha kwa mambo fulani na akamtia bid'a katika mambo fulani. Yani kwa maana akimbia mlango wa ukafir basi ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo ima unamwadhimisha kafiri au unamwadhimisha mtu wa nini? Au unamwadhimisha mtu wa bid'a. Sasa ni jambo gani la kufanya baada ya hapo? Kwamba mtu amekukosoa, amekwambia kwamba usimwadhimishe mtu wa bid'a, ukaiita shule yako kwamba inaitwa Ibn Sina kwa sababu unakuwa unamtukuza huyo mtu wa bid'a. Ma alwajibu alaik? Ni nini wajibu juu yako kufanya nini sasa hapo? ايش اللي تسوي؟ ماذا تفعل؟ تغير الاسم, unabadilisha jina, umekosolewa, rudi. Akina Sheikh Said Al-Fauzani, akina Ibn Uthaymeen, maulama kem maulama wa salaf wanabainisha kuhusiana na dhalal na upotevu wa Ibn Sina. Sasa aliposema kwamba wanaadhimisha, wanawaadhimisha watu wa bid'a, na aliandika makala iliyomhusu Ibn Sina. Sheikh Qasim aliandika makala inamhusu Ibn Sina kubainishia umma kuhusiana na Ibn Sina ni nani na maneno ya ahlul ilm kuhusiana na Ibn Sina. Sasa kupitia muntalaka huu, Allahu alam, kwa kuwadhania khairi, labda wakaona kwamba shekhe anakataa nini kusoma shule. Sisi tumeelewana hapo. Mimi hapa kwa hapa nilikuwa natafuta namna ya kuwadhania nini? Nilikuwa natafuta namna ya kuwadhania khairi kwamba huenda labda shekhe aliposema kwamba hivi wakaona labda hataki mashule. La, abadan. Si kama shekhe alikuwa hataki mashule. Si kama shekhe hataki mashule. Isipokuwa kuna masala ya kuhimiza ilmu shar'i, kwa sababu hapa katikati masomo ya dini yalipo haya. Mtu unaweza ukawa unasoma dini kama hapa. Unasoma dini, anakuja mtu mmoja. Anakuja mtu hapa, anaingia darasani, anaingia msikitini, anakuta unafanya muraja mathalan, unahifadhi Qur'ani au unahifadhi hadithi au unahifadhi fiqh au unahifadhi aqida, tauhid. Anakuja anakuambia, kijana njoo, unaonekana wewe kijana una akili, unajituma. Ndio, jazakallahu khaira. Wewe unadhani atakudhamini labda uendelee kusoma masomo yako ya dini. Anakuambia kijana, kachagua shule yoyote ile ukasome. Unajua elimu hii hapa ya dini hii ya kuwa imamu hii, unaweza ukafa maskini mwanangu. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo tafuta shule yoyote ile usome, nitakudhamini. Wakati huko kuna watu wako ndani ya mashule, kuna watu wako form 1, wako form 2, form 3, form 4, wanasoma advance, wanasoma chuo, wana shida, wanahitaji kudhaminiwa. Kwa nini usiwadhamini hawa ambao washasoma? Huyu ukamdhamini aendelee kusoma dini. Hawezi kwenda akamkuta mtu anasoma huko sekula, masomo ya mazingira, amchomoe amlete kwenye masomo ya dini. Haiwezekani hilo. Bwana wewe kijana akamkuta anapata division 1. Wewe kijana mashaallah una akili. Unajituma sana wewe. Kwa hiyo wewe kijana, hebu toka, wewe unaweza kuhifadhi Qur'ani. Nitakudhamini usome ili uwe imamu. Umewahi kumuona huyo mtu? Hatujai kumuona. Inawezekana yupo lakini hatujai kufanyaje? Hatujai kumuona. Lakini mtu anakuja, anakuta mtu anajisomea dini, yuko markazi Imam Muzani au yuko markazi Umar ibn Khattab au yuko markazi ya Sheikh wetu Sheikh Qasim, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, au yuko markazi Ibn Qudama kwa mdogo wangu Sheikh Nuruddin Siminda hafidhahullah ta'ala, au yuko, tumeelewana hapo? Anakuja anaanza kumwambia, anakuta mtu anahifadhi fiqhi au Qur'ani au kadha. Ah, wewe kijana unaonekana una akili. Sasa unajua hii elimu ya uimamu hii mtaanza kugombania msikiti na sadaka za msikitini. Umwache huyu mpaka anasoma hivi anataka kugombania sadaka. Kwani shida iko wapi kugombania sadaka? Shida iko wapi Sheikh? Huyu mpaka anaanza kufanya hivi anajua kwamba atagombania sadaka, anajua kwamba insha huenda akawa maskini, anajua huenda atakuwa mtu akidharauliwa kusoma ustadhi anadharauliwa. Kwa nini unamtoa? Umtafute mtu ambaye ashaanza kusoma elimu ya mazingira umlipie. Sio maana yake hiyo? Kwa sababu wapo wana shida. Wapo anakuja anasema bwana shekhe, sina hela ya nani, nataka nilipiwe ada. Wapo wanakuja.
Shekhe, sina ada, tafutie mdhamini shekhe, nataka nitoe nani ada. Unaona hapo wapo wanapita misikitini, bwana, mimi nilikuwa nataka kadha na kadha, niende sehemu fulani nikasome, nasomea masomo ya science, nataka niwe daktari mkubwa, nataka niwe engineer, nataka niwe kadha. Watu wanamchangia nasoma. Sasa kwa nini wewe unataka umuondoe huyo, umuondoe huyo ambaye tayari anataka awe imamu, awe shekhe, awe mufti, unataka umuondoe msikitini wakati kule kuna watu wana shida? Sisi tumeelewana masheikh wangu, kuna watu wana shida ambao wanahitaji haya masomo haya. Sasa haya ni hizi itiham. Kwa hiyo kusema kwamba eti shekhe anakataa kwamba anakataa mashule, anakataa nani kusoma elimu ya mazingira, hizi ni itiham na minongono ambayo ilikuwepo, ni uvumi, ni umbea. Tumeelewana hapo? Ni umbea, ni ushuzi wa sokoni ambao haujulikani nani kaunukuu kwa shekhe, imma ni maneno yao wameyazua au ni katika zile wasailu ahli albatil fi takriri batilihim, ni zile njia za watu wa batil katika kukariri na kuthibitisha batili zao. Itakuwa ni katika masala hayo. Alkadhib, miongoni mwa njia zao ni uongo. Wanakuwekea uongo kama umesema hivi, umesema kadha, umesema kadha, wakati hujasema. Sasa minal adilla katika hilo kwamba halijawahi tokea, halijawahi kutokea. Kuna wanafunzi walikuwa wakisoma pale Pongwe kipindi hicho, walikuwa wanatokea Moshi, wanatokea Dar es Salaam, wanatokea Mtwara, tumeelewana, wanatokea Singida, Kondoa, walikuwa wanakuja kusoma, wanakaa pale pale Pongwe, alafu asubuhi wanasoma masomo ya mazingira na jioni wanakuja kustafidi pale pale katika markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hao walikuwepo vijana wengi, lakini pia pale pale kuna watu ambao walikuwa wanatoka pale kwenda kusomesha katika yale mashule yale mashule ambayo yanapatikana pale Pongwe pale. Kuna watu, kuna mashule ya nani ya sekondari, mashule ya primary wa ma ila dhalika. Kuna watu ambao walikuwa wanaenda kusomesha, hata mimi mwenyewe nilikuwa nasomesha pale katika yale mashule ya sekondari na primary, kwenda kusomesha kipindi cha dini. Lau kama shekha angekuwa amesema haramu, angesema kama msende. Sio maana yake hiyo? Angesema kama msende. Na ile ilikuwa ni barnamiji ipo pale, ni barnamiji ya da'wa, ya kwenda kufanya da'wa katika yale mashule ya serikali na yasiyokuwa ya serikali, tulikuwa tukienda kusomesha pale. Lakini pia kuna walimu ambao walikuwa wanasomesha, ambao wanasomesha masomo haya haya yenyewe. Mtu labda anasomesha hisabati, naona hapo Kiswahili au kadha, haya masomo haya ya kawaida, ambao walikuwa wanasoma mashule, wanasomesha katika mashule ambayo yanapatikana katika mji wa Pongwe. Tumeelewana hapo, wanasomesha, lakini jioni wanakuja kusafiri kwa shekhe na katika markaz kwa ujumla, kwa wale mashekhe ambao walikuwa markaz Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sasa huenda, wallahu ta'ala alam, huenda inawezekana labda ile hath, kwa sababu shekhe alikuwa akihimiza kusoma dini kwa nguvu zote. Naweza kusema sasa hivi labda amepunguza, naweza kusema sasa hivi amepunguza labda, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wallahi alhamdu wameingia kwenye marakizi na marakizi zimekuwa ni nyingi. Kwa kipindi hicho marakizi zilikuwa ni chache, hata vidole vya mkono mmoja vilikuwa vifiki, marakizi za kisalafi zilikuwa ni chache chache sana. Tumeelewana hapo? Labda kwa markazi ambazo zimethibiti katika manhaji salafi zilizokuwepo kipindi hicho ni markazi mbili, markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na markazi Umar ibn Khattab, hizi mbili. Ama markazi nyingine lam takun laha dhikrun. Tumeelewana hapo? Hazikuwepo markazi nyingine. Nyingine markazi zilikuja baadaye baadaye.
Kulikuwa na markazi ya Umar ibn Khattab na markazi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo Sheikh alikuwa anahimiza sana masala ya kusoma dini. Na ukiwa unahimiza masala ya kusoma dini, yani unahimiza mpaka mtu anadhania kwamba yani elimu zingine ambazo sio elimu ya dini hazifai kabisa. Na haya yanatokea hata katika masala ya nani ya kusomesha madhhab. Mathalan, ukienda sehemu ambapo wanasomesha madhhab Imam Shafi rahimahullah ta'ala, madhhab Imam Ahmad, madhhab Imam Malik, madhhab Imam Abu Hanifa, ukienda sehemu wanasomesha madhhab, huwezi kusikia mtu anasomesha madhhab anataja kauli ya mtu mwingine. Na ndio utakuta hata katika madhhabu tukiwa tunasoma, hata sisi hapa tunasoma kwa kauli hii, kauli moja ya Shafi'ia. Mnaenda mnaanza kusoma kauli mbili za Shafi'ia mkishaingia kwenye Al-Minhaj, na hayo mnaanza kuyapata mkiingia katika nini? Katika Umdatu Salik. Katika Umdatu Salik mnaanza kupata sasa namna fulani ya kwamba hapa kuna kaulani, lakini ndani ya madhhab mkija katika Minhaj inakuwa wazi kabisa, kama tulivyosoma katika ile mustalahat za Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, katika kauli yake Al-Zahir, Al-Aziz, tumeelewana hapo, Al-Mashhur, tumeelewana hapo, si ndivyo? Sasa unakuwa unasoma katika madhhab peke yake, kauli ya madhhab peke yake. Yule mwalimu katika ile barnamij anahakikisha amekusomesha kana kwamba mpaka unaona kauli, yani unaona kwamba madhhab ndiyo peke yake ya kufata. Na hayo mambo yanakuwa yanakuja katika hath. Na hivi ndivyo wanavyokuwa wanaelezea maulama. Hii ni manhaj katika manahiji za maulama katika kuelezea kitu. Unakielezea kitu kimoja kieleweke bila kutaja kitu mukabil, na ukikitaja utakitaja kwa kukidogesha kwamba ni cha kawaida. Na hilo naam, shaykhuna kana yafalu dhalik, alikuwa anafanya hivyo. Hivi kwa mfano niwaulize au tuulizane hapa katika hii majlis, hivi elimu ya dini na elimu ya mazingira ni ipi elimu iliyokuwa bora? Alaysa kadhalikum? Alilmu shar'i ndio bora, wasio ni ilmu dunya wa madha wal akhirah, hadha huwa. Sasa ngoja tuone kwamba je, Sheikh Qasim haya mambo alikuwa anayafanya, je alikuwa anafanya kwamba labda ilikuwa ni kauli yeye tu au wama ila au hata maulama alikuwa anafanya hivyo? Ukiangalia kwenye vitabu vya maulama katika kuhimiza elimu ya dini, na wao wako hivyo hivyo mpaka wanaandika vitabu. Sheikh Al-Imam Ibn Abd al-Barri akaandika, naona hapo akaandika kitabu kizima kabisa inaelezea masuala ya ilmu. Lakini mimi nataka hapa bil khusus tumwangalie Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu alipokuwa anaisherehesha usulu as-sitta au sita usul adhima ya Sheikh Muhammad ibn Salih ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Anasema Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen, wa min al-ma'lumi, na katika mambo yanayofahamika, anna alladhi warathahu al-anbiya'u, kwamba yale ambayo wameyarithi manabii, anna alladhi warathahu al-anbiya, kwamba yale ambayo wameyarithisha manabii, inma huwa ilmu ash-sharia, si vingine bali ni elimu ya sheria. Manabii wamewarithisha watu elimu ya sheria, si vingine. Wama hadha, pamoja na hayo, falahnu la nunkir an yakuna lilulumi al-ukhra faida, sisi hatupingi kwamba elimu nyinginezo zina faida, hatupingi, walakinaha faidatun dhatu haddaini, lakini faida ambayo ina ncha mbili. Yani hizi elimu nyingine zina faida, faida yake ina ncha mbili. Yani kama vile unavyoona nini, unavyoona upanga shekhe wangu, au unavyoona kisu. Anasema in a'anat ala ta'ati llah, elimu zingine hizi ambazo ni elimu za mazingira, Ikiwa zitamsaidia mtu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala nasri dinillah, na katika kuinusuru dini ya Allah, wantafa biha ibadullah, wakanufaika nayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kanat khairan wa maslaha, kanat khairan wa maslaha, itakuwa elimu hiyo ina khairi na itakuwa na maslahi, kwa sababu ndani yake inamsaidia katika utiifu wa Allah na inausaidia umma. Kwa maana mtu anayekuwa anasoma elimu ya mazingira anatakiwa awe na nia kwamba elimu hii imsaidie kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii, awe na nia hiyo imsaidie katika utiifu wa Allah, lakini pia aunufaishe umma kupitia elimu yake hiyo ya mazingira. Waqad dhakara ba'du ahli alilmi, na wametaja baadhi ya ahli alilmi, anna ta'alluma sanaat, kwamba kujifunza ufundi, mambo ya ufundi na mambo mengineyo ya uinjinia wa maila dhalik, fardhu kifaya, kwamba ni fardhu kifaya. Wa hadha mahallu nadharin wa nizaa, na hii ni sehemu inahitaji bahth, sehemu ambayo ni mahallu nadhar. Inawezekana hii kauli ikawa ni nini, ikawa ni dhaifu, kwa maana sio fardhu kifaya. Tumeelewana hapo? Yani ikawa ni ilmu mubah. Na huu ndio muktadha wa maneno ya Sheikh al-Islam al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala alipokuwa anaelezea maneno haya. Tumeelewana hapo? Yani kwa maana inabakia kama hii sio fardhu kifaya, lakini nini? Ni ilmu madha? Ni ilmu mubah. Kwa sababu hapa kusema kama ni fardhu kifaya ina maana Allah anatuamrisha ni lazima tujifunze mambo ya uinjinia au mambo ya ufundi au wa maila dhalika. Hapana, inakuwa ni ilmu mubah illa idha da'at alhajatu ila dhalika, isipokuwa haja itakapokuwa inataka hivyo. Tumefahamiana hapo? Hapo ndio inahama bilwasail, walwasailu laha ahkamu almaqasid. Tumeelewana hapo ya ikhwata? Wa ala kulli hal, anasema Ibn Uthaymeen, wa ala kulli hal, na kwa hali yoyote ile, falilmu alladhi warada thanau fihi, elimu ambayo imethibiti kusifia, wa ala talibihi, elimu ambayo imethibiti kuisifia elimu hiyo na kumsifia anayeitafuta elimu hiyo, huwa fiqhu kitabillahi, ni kujifunza fiqhi ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wama ada dhalika, na yasiyokuwa hayo, fa in kana wasilatan ila khairin fahuwa madha, fahuwa khairun. Ikiwa ni wasila wa kupelekea katika khairi inakuwa ni khairi. Na maana Ibn Uthaymeen anarajiisha kwamba elimu hii inakuwa ni nini? Inakuwa ni mubaha, elimu ya mazingira. Na haya ndiyo anayosema shekhe wetu Sheikh Qasim, na ndio anayosema mashekhe wetu wengine. Tumeelewana ya ikhwata? Wa in kana wasilatan ila sharrin fahuwa sharrun, ikiwa ni wasila wa kuelekea katika shari basi ni shari. Wa in lam yakun wasilatan lihadha wa hadha, ikiwa sio njia ya kupeleka katika hili wala hili, yani haikupeleka katika, yani wewe unasoma tu. Kwa nini unasoma elimu ya mazingira? Mimi nasoma tu kwa ajili ya toa, la sio kwa ajili ya toa, sio yani ajisomea tu aenda, asubuhi anaamka na vitabu aenda. Hakuna nia ya utiifu wala nia ya kunufaisha umma. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema fa huwa dhaya'u waqtin wa laghwun, huku ni kupoteza muda na ni mchezo mchezo tu. Tumeelewana hapo? Inakuwa ni kucheza. Sasa huenda, wallahu alam, bihusni dhann, kwamba huenda shekhe kwa maneno haya kuitanguliza na kuipambania, kupambana ili watu wasome dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda wale alhizbiyun wakaona kwamba hapana, huyu anapinga elimu ya kusoma mashule. Tumeelewana hapo? Imma ikawa ni kadhib, uongo, ikawa ni katika ile min wasaid ahli madha albatil fi taqdiri madha fi taqdiri batilihim. Tumeelewana hapo mashekhe wangu? Lakini haya ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yakituhumiwa mwanzo. Sasa mal asafu niwachekeshe, Niwachekeshe ya ikhwata kwa sababu lam takunu mawjudina fi dhaka alwaqt, si ndio maana yake hiyo? Hamkuwepo wakati huo. Na hii ni katika zile zikrayati, ni katika zikrayati, katika zikrayati wakasema muone anazunguka zunguka tu, mara yuko Moshi, mara yuko Arusha, mara yuko wapi huko, anazunguka zunguka tu, yeye anatoa mihadhara. Tumefahamiana hapo? Qalu kadhalika, wakasema hivyo kwamba azunguka zunguka anatoa mihadhara, lakini ile iliwauma kwa sababu alipotoa muhadhara Moshi, watu wa Moshi walibadilika, wakafuata dawa salafia, wakaacha uhizbia waliokuwa nao, wakajirudi. Na watu wa Arusha kadhalika, na watu wa Mererani kadhalika, na watu wa maeneo mbalimbali ambao alikuwa kanyaga au zikifika CD au kanda, watu walikuwa wanabadilika, yadkhuluna fi manhaji salafi afwaja, walikuwa wakiingia katika dawa salafia makundi kwa makundi, shekhi wangu, makundi kwa makundi wanaingia katika khairi, kwa sababu dawa salafia yani imenyoka, ni as-siratul mustaqim, ni njia iliyonyoka. Sasa ikabidi hapana, hapa waingize hili. Tunasikia kwamba wanafunzi wanakaa bila kusoma, yani haya maneno tunayasikia, na sisi tuko wapi? Tuko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na wakaja hata wengine ambao kama mahajawi wakasema hasomeshi. Sasa hasomeshi, labda wewe ulikuwa na darasani. Unaona, kuna bwana mmoja tulikuwa tunasoma naye Pongwe, niliwahi kuambia hapa. Alikuwa anavaa kilemba kama shekhe hapa. Tumeelewana hapo, alikuwa analala, baadaye alikuwa akaja akawa hajawira. Tumeelewana hapo. Miongoni mwa mambo aliyosema, alisema kwamba shekhe asomeshi, lakini yule alikuwa analala darasani. Kwa sababu yule alikuwa ni rafiki yangu ndio. Kana yana analala kabisa. Analala, akanambia akasema, Ustazi Munawi yeye. Nikasema naam. Yaani Munawi bwana, yani tu nikiingia darasani, yani kama vile shetani kanivaa, yani nalala. Kile kilemba nakisogeza hivi, akishakisogeza basi huyo Sheikh akisema naktafi bihadha alqadar wa sallallahu wasallam wa baraka ala abdillahi rasul Muhammad alayhi wasallam. Jamaa akafanyaje? Kama vile yule analala kwenye hutuba Sheikh. Kama vile analala kwenye hutuba. Umemwona mtu amelala kwenye hutuba? Imamu akianza kusoma dua, Imamu akianza kusoma dua, basi wote ambao wamelala wanaamka. Au ikija iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, wote utasikia wamefanyaje? Wameamka Sheikh. Na yeye hivyo hivyo. Hivyo hivyo. La illa hakika wallahi alhamdu, kule ule ujio wa mashaikh, ule ujio wa mashaikh kwanza kulingania katika da'wa salafia ulifanya mapinduzi makubwa katika masala ya ilmu, katika masala ya tahfidh. Tahfidh al-Quran, naam, tabaa ilikuwepo, watu walikuwa wanahifadhi Qur'ani, lakini kukuta kuna majumua kubwa watu wanahifadhi hadithi, hiyo ilikuwa ni nadra sana. Kukuta majumua kubwa watu wengi wanahifadhi nani. Hayo ninayoyasema nayasema kuanzia mwaka 2006 kupandia juu, kwa sababu anaweza akaja mtu labda kipindi hicho alikuwa ni mtoto mdogo, labda anasoma nani primary au anasoma nani nasari au anasoma nini, au wakati huo alikuwa hajawa salafi, naona akaja akavamia mambo, akasema hakuna watu walikuwa tunahifadhi. Kumbe yeye anazungumzia labda mambo ya kuanzia mwaka 2012, mwaka 2013. Haya ninayozungumzia nazungumzia kuanzia 2006 kuja huku. Tumeelewana hapo? 2006 kuteremka chini kwa nchi zetu hizi au nchi yetu ya Tanzania, kukuta majumua kubwa, kuna markazi kubwa au kuna markazi wanahifadhi hadithi, wanahifadhi mutuni za fiqh, wanahifadhi mutuni za aqida. Ilikuwa ni ngumu shekhe. Hiyo swala ilikuwa ni ngumu. Ngumu kabisa. Tumefahamiana hapo? Ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ile ilileta mapinduzi makubwa katika masuala ya ilmu. Kwa watu wakawa wanahifadhi 40 an-Nawawi, unamkuta mpaka mtu mzima mzee ameshika 40 an-Nawawi yake anahifadhi. Lakini zama zile kabla ya mashekhe wetu, wa bil khusus shekhe wetu, mtu alikuwa anakuja kwa mfano, mtu alikuwa anahifadhi hadithi ya suruali.
Anahifadhi tena kwa Kiswahili. Anasema maana ya hadithi au anahifadhi sehemu iliko katika Riyadhus Salihin. Tumefahamiana hapo masheikh? Anasema ni haramu, hadithi ipo katika Sahih Bukhari nani katika Riyadhus Salihin kwamba haifai kufanya isbali suruali au nani nguo, kurefusha nguo. Hadithi iko wapi baba? Siku moja nimekutana na mzee mmoja, yeye hadithi zake alikuwa anaziandika kwenye karatasi, alafu karatasi ameweka, ameenda kwa shekhi wake akamwandikia karatasi, anatembea nayo. Kumbe shekhi angemuhifadhisha hiyo hadithi, angemuhifadhisha. Lakini walipokuja mashekhi wetu, wa bil khusus shekhi wetu hafidhahullah ta'ala al-Qasim, ulikuwa unahifadhi matni min al-jildi ila madha ila al-jildi. Right, unahifadhi mwanzo wa kitabu mwisho wa kitabu, unahifadhi mwanzo wa kitabu mwisho wa kitabu. Na ahyana durusu nyingine ulikuwa ukiingia darasani unaingia umehifadhi, hasa hizi durusu za mustara hadithi wakati tunasoma Baikunia. Nakumbuka kuna akhi mmoja alikuwa anahifadhi wakati wanaondolewa, unafika pale unahifadhi, unafika unahifadhi, unafika unahifadhi. Wale ambao hawajahifadhi barra nje. Sasa bwana mmoja alikuwa amemaliza thanawi katika Mahadi Kisauni. Alipomaliza thanawi Mahadi Kisauni akaja kujiunga Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Akaja kujiunga, ilikuwa ni mwaka, alikuwa amemaliza Kisauni nadhani ilikuwa ni mwaka 2008. 2008 au 2009 kama sijasahau. Simtaji jina lake lakini basi alipokuja pale tukamwambia bwana, hapa utaratibu wake hapa, vile vitabu ambavyo vimekaririwa na markaz kuvihifadhi unahifadhi kabla hujaingia darasani. Yeye akaona kawaida, wana mimi kadha na kadha, akaingia darasani. Sheikh, watu ambao walikuwepo wakina akina Sheikh Sembe wanakumbuka hiyo swala, akina Sheikh Kondo ndio walikuwepo, Abu Anas Ismail Kiza wanakumbuka, ambao walikuwepo katika majlisi, Sheikh Salim Mgwira wanakumbuka. Tumeelewana hapo? Wale ambao walikuwepo kwenye majlisi, Abu Hamza tumefahamiana hapo, Hamis ibn Abdullah naona na msikiti huko maeneo ya Mbagala Mbagala huko, tumefahamiana hapo. Wale ambao walikuwepo wanakumbuka hicho kisa. Akasema na mimi shekhe naondoka. Shekhe akasema naam, sharti la darsa unaingia umefanyaje? Umehifadhi. Tumeelewana hapo? Sharti la darsa unaingia umehifadhi. Kulikuwa na kuhifadhi, na ahyana ukhra shekhe alikuwa anatenga siku mnaanza kuhifadhi kwa murajaa, yani kwa maana yani acha ile njia yetu ambayo huwa tunafanya sisi. Yeye shekhe amekaa hapa, unaanza wewe unasoma hadithi ya kwanza, huyu anafuatia ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hivyo hivyo mnaenda hivyo hivyo. Ilikuwa masala yako hivyo, ilikuwa masala yako hivyo. Kwa hiyo hili swala la hifdhi hili has kuhimiza kuhifadhi hadithi, kuhifadhi vitabu vya aqida, mustala alhadithi, hili swala kwa kweli ilikuwa ni swala ambalo uhimizaji wake ulikuwepo baada ya mashekhe wetu. Ama kuta markazi watu wanafanya hivyo, labda utakuta mwanafunzi mmoja mmoja au shekhe mmoja mmoja, lakini hili lihimizwa mpaka watu sasa. Sasa hivi unaweza ukauliza, naona ukaenda sehemu ukauliza, wao labda una muhadhara, tujalie ule muhadhara ambao unavuta watu wengi. Mtu akiweka muhadhara, basi vijana wengi wanakuja. Inawezekana ukauliza nani amehifadhi usulu thalatha, wakaamka wote vijana wote. Ni kama nyinyi hapa mmehifadhi usulu thalatha nyote, alaysa kadhalikum? Mmehifadhi kawaidul arba'a, hata wale ambao wamekuja mwaka huu. Kwa sababu ni nini? Ni barnamiji ipo, na sisi hii barnamiji tumeirithi kwa mashehe wetu, tumesoma hivyo hivyo na sisi tunasomesha hivyo hivyo. Sasa wakasema walipokuja na wao mahajawi na wao wakaruka na hilo. Naona hapo wengine walisema uongo kwa sababu walikuwa wanajitahidi katika masomo, lakini wengine walisema imma walisema hivyo kwa sababu walikuwa wanalala darasani. Na hilo ni kwa kutazama vile vitabu ambavyo vimesomwa. Vile vitabu ambavyo vimesomwa kwa muda wa mwaka mmoja ni vingi. Ahyana ukhra nikiwa nasomesha kitabu namwambia hiki kitabu nimesomeshwa na Sheikh. Alaysa kadhalikum? Vitabu vingi ambao tumesoma vingi.
Katika nahwu, naona katika usulul fiqh, katika fiqh ala madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Umdatu Salik ambayo nyinyi hamjaisoma, tumefahamiana hapo, lakini sisi tulikuwa tunaisoma Pongwe, Umdatu Salik wa Uddatu Nasik ya Ahmad an-Naqibi Ash-Shafi'i, naona hapo mathalan al-usul min ilmi al-usul. Yani ni vitabu vingi ambavyo tulisoma pale, yani ndani ya muda mchache tulisoma vitabu vingi. Na hapo wakati huo aliyekuwa anasomesha ni mwalimu huyu mmoja kutusomesha sisi, kwa sababu kuna wale ambao ndio walikuwa wanaanza, kulikuwa na walimu ambao walikuwa wanasomesha kama kina Sheikh Kondo, kina Sheikh Yusuf na wengineo, na kuna wale ambao walikuwa wanahudhuria durusu za Sheikh na wale ambao hawahudhurii durusu za Sheikh. Kwa hiyo durusu za Sheikh zilikuwa zimegawanyika sehemu mbili. Kulikuwa na durusu amma, kulikuwa na durusu amma. Durusu amma hizo wanaingia watu wote, watu wote, walimu, wanafunzi wote wanaingia katika durusu za Sheikh. Tumeelewana hapo masheikh? Na kwa kunakuwa na durusu za watu ambao ni hasa, kwamba wewe hujafikia katika level fulani huwezi kwenda kusoma kwa shekhe. Kwa mfano mathalan nahau, wewe ndio umekuja hujajua kutamka hizi kawaid, alfabeti hizi hujaweza, huwezi kusoma moja kwa moja kwa shekhe, itabidi kwanza uanze kusoma nini, uanzie huko mwanzo. Sisi tumeelewana mashaikh? Na wapo watu ambao walianza kusoma pale, wameanza kusoma alif ba ta tha jim au alif b t th jim, wameanzia hapo na sasa hivi wana vituo. Kuna ndugu yetu Ustaz Hassan Shadraka alisilimu, Allah muhifadhi, yuko Msoma, alianzia alif pale. Na kipindi hicho kabla akina Sheikh Kondo kufika, kabla ya Sheikh Yusufu Magwago kufika pale na wengineo katika walimu ambao Sheikh aliwaainisha, ingawa wote hao walimu walikuja kusoma, kabla ya kuwaainisha kuwa walimu, Sheikh mwenyewe alikuwa anasomesha hizo alifu. Alikuwa ameweka kuna muda wa durusi za watu fulani na kuna durusi alikuwa amezitenga, watu wanasoma, kila mmoja alikuwa anasoma kwa level yake. Sasa leo hii akija na mtu amesoma pale pale Sheikh Islam Ibn Taymiyyah na amesoma zaidi ya vitabu 10, si tumeelewana hapo, au zaidi ya vitabu 15, au anaenda anasema pale hakusomeshwi. Kama alikuwa anajitahidi kusoma, tunasema ndio hivyo sasa, labda kwa kuwa amebadilika, huenda na yeye akachukua mambo ya watu wa bid'a kusema uongo. Kama alikuwa analala, huyo kwa kweli tumpa udhur. Kama huyo akhi alikuwa analala, mimi nampa udhur. Katika darasa ya Bulughul Marami alikuwa analala, katika nahau alikuwa analala, katika sarfu alikuwa analala. Tumeelewana? Katika mustalah alhadith sikumbuki kuna darasa yoyote ambayo alikuwa yaqala, sikumbuki mimi, sikumbuki. Right, kaifa? Sikumbuki kama kuna darasa moja huyo akhi alikuwa akivaa kilemba anakisogeza hivi, tumefahamiana hapo, analala, anakaa murabba, anajiweka vizuri hivi, basi akishajiweka vizuri analala. Sheikh wangu, sikumbuki, la atadhakkar yawman kwamba Sheikh ametoa darsa na yeye akasikiza darasa kuanzia mwanzo mpaka nini mwisho. Na yeye nilimuona aliandika makala, na makala hiyo alinitumia wakati niko Saudia, naona akanambia kwamba yani miongoni mwa mambo ambayo aliandika katika hiyo makala alikuwa ameandika kwamba Sheikh hasomeshi. Na mimi nilishangaa kuona anasema kwamba Sheikh hasomeshi. Vitabu vingi ambavyo mimi nimesoma nimeandika kwamba hiki nimekisoma kwa sababu nilikuwa naviandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Naona naandika tarehe ya kwanza, naandika tarehe ya nini ya kumaliza, tarehe ya mwanzo, tarehe ya kumaliza, tarehe ya mwanzo, tarehe ya kumaliza. Aqidatu Tahawiyya, naona Mukhtasari Ulum al-Hadith ya Ibn Uthaymeen ambao watu wengi wanaita ulum nani al-Ba'ith al-Hathith. Naona ni vitabu vingi ambao tulisoma, yani kwa ufupi tulisoma vitabu vingi, kwa ufupi kulikuwa kunasomeshwa. Lakini haya ni mambo ambayo yaliletwa kwa lengo la nini? Kwa lengo ima la uongo au kwa lengo la kuwafukuza watu, kwamba kuambia watu kwamba jamani, msipeleke watoto wenu, msende huko. Tumeelewana hapo? Msende. Lakini matunda ambayo yalipatikana kwa markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni makubwa, kwa sababu marakiz ambazo zina wanafunzi ambao wametoka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah zipo ni nyingi.
Tumeelewana hapo? Ni nyingi. Kwa hiyo itihamu ya kutuhumu kwamba hakusomeshwi, na wakati huo tunaona kuna watu ambao wamesoma pale na wana marakis. Wa min dhalikum markazi yetu hii, mimi nimesoma Kongo, si ndio maana yake hiyo? Mimi nimesoma Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, naona nikatoka nikaenda Saudia. Tumeelewana hapo? Kwa maana kuwepo kwa marakis, hata kama elimu zao zitakuwa ziko chini, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na watu wakawa wanaenda katika markazi hizo wanastafidi, na wanaostafidisha ni wale ambao wamesoma katika markazi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Hii ni dalili ya uongo wa wazi kwa wale ambao walikuwa wanasema kipindi hicho kwamba hakusomeshwi. Na kipindi hicho Sheikh alikuwa anasomesha peke yake. Sheikh ilikuwa si mchezo. Na usiombe hapa mnafanya mtihani leo, nilikuwa mnafanya mtihani wa kila mwezi, si ndio maana yake hiyo? Mlikuwa mnafanya mtihani wa kila mwezi. Hizi ikhtibarati zilikuwepo, lakini ikhtibarati za Sheikh Islam Ibn Taymiyyah zilikuwaje? Sijui kwa sasa, sijui kwa sasa, lakini kwa kipindi kile ikhtibarati zake zilikuwa ni shafawi. Ikhtibari ya tahdidi tuliifanya siku hii mara moja tu wakati niko pale, yani ikhtibari ya kuandika. Lakini ikhtibari ya shafawi ndio tulikuwa tunafanya. Sheikh anafika pale anaanza kuuliza. Sasa ikhtibari ya shafawi Sheikh ni ngumu, Sheikh ni ngumu. Ikhtibari ya kuulizwa ni ngumu. Unaulizwa jambo ambalo umesomeshwa, unaulizwa iliandika katika kitabu, unaulizwa na zile fawaid ambazo Sheikh amezitoa. Kwa hiyo tunasema kwamba zile itihamat ziwe hizi na nyinginezo kama za kusema kama anatahadharisha, ingawa za kutahadharisha zimekuja baadaye. Wakati dawa inaanza ziliandikwa barua zikatawanywa katika misikiti mbalimbali kwamba msimpokee. Sasa hiyo si tahdhiri. Kwa sasa wanasema kwamba anatahadharisha, tahdhiri tahdhiri. Nyinyi mwanzo si ndio mlimtahadharisha? Tumeelewana hapo? Nyinyi mwanzo ndio mlikuwa mnamtahadharisha. Mnaandika barua mnaweka kwenye msikiti mbalimbali, barua watu wanazipokea katika msikiti mbalimbali kwamba Kasim Mafuta msimpokee, asizungumze katika msikiti nani, huyu kijana ni munharif. Walikuwa wanaandika hivyo kwenye hizo barua katika msikiti, na walikuwa wanaandika hata kwenye msikiti ambao si yao. Wanaandika, wanapeleka kwenye msikiti, wafika kwenye msikiti, hii hapa barua hii, kuna kijana anaitwa Kasim Mafuta, akija msimpokee, munharif. Baadhi ya wao wanakubalia na baadhi ya wao wanakataa. Tumeenda hawajaguswa, ghafla wao wakaanza wanatahadharisha. Kwani kutahadharishana kunafaa hakufai? Aljawabu kunafaa, wa dalil niyo ndio mmeanza. Abu Shujaa yupo maujud. Haya ndio mambo yalivyo, ndio manhaji salafi imepita humo, manhaji salafi imepita humo. Tukiwa tunafurahi tunaona maraki zimekuwa nyingi, lakini kipindi hicho markazi bado ziko chache au bado watu wanapambana. Kwa kweli mapambano yalikuwa ni makubwa na vitisho vilikuwa ni vikubwa, na mpaka dawa salafia inafika hapa ilipofanyaje, ilipofika. Kwa hiyo nimeyazungumza haya kwa sababu ya hapa ambapo tumefanyaje, ambapo tumefikia. Kwa nini? Kwa sababu siku moja kuna hizbi mmoja nilimuona anaandika akisema kwamba Jadida Abdurraufu amemkhalifu shekhe wake. Tumeelewana sisi hatupo huko katika masala ya Jadida Abdurrauf, si Jadida si nani, tushanipata hapo. Tumeelewana mashaikh, sisi tupo kwamba ukisikia haki, haki ukiiona ikubali. Tumeelewana hapo. Hilo swala si Jadida sio Jadida si kadha na kadha, hayo ni mambo tu naona mnasema hamna ushahidi, na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawauliza kuhusiana na masala haya. Tumeelewana hapo ya kuwadhulumu mashaikh na kupingana na kauli za kibarul ulama akina Ibn Uthaymeen, akina Sheikh Albani, akina Ibn Baz, katika kuwatakasa wale maulama ambao wenyewe mnawatukana, akina Sheikh Rabi', akina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, akina Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i. Haya maneno mtakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, atawauliza kuhusiana na hayo ambayo mmeyazua na mmeyasema. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo yalisemwa, na yapo mengi mashekhe wangu, na mara nyingi huwa nawapa kidogo kidogo katika durusi, lakini haya ndiyo ambayo nimependa niwafikishie kuhusiana na yale ambayo yalikuwepo huko nyuma katika nyakati ambazo.